رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا.
Speech. Nataka direct direct. Yesu anasema mimi, au Mariam anasema wewe baba yako ni Mungu. Kuja hapa.
Unajua kitu kimoja hawa ndugu zetu waelewi, wanachukua haya mambo na akili zao, lakini hawaendi kulingana na vile Roho wa Mungu anavyosema hapa. Wasiwadanganye hata kidogo ya kwamba Yesu Kristo sio mwana wa Mungu. Hiyo tunajua, hata wajaribu kuongea wasiongee, mate ishe kwa mdomo iongezeke, hiyo tutasimama na hakuna mtu yoyote atatubandua kwenye hayo mambo. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Na Biblia imesema kabisa, na ukiangalia hii Biblia kutoka Genesis mpaka Revelation, katika Agano la Kale ambayo ni Torah, pale Biblia inaongea kama shadow. Ndio watu wengi hawaelewa, kwa sababu ukiona hata ule mwana kondoo ambaye wakati Abraham alienda kutoa mwana wake, alienda kumtoa Isaac kama kafara, alafu malaika akatoka mbinguni akamwambia hapana, usimtoe, chukua hii kondoo. Hiyo kondoo ilikuwa mfano wa Yesu, lakini hawa waelewi. Na hawa, mimi sikudanganya, hawa itabidi tukule kiapo nao. Mimi sikudanganya. Unajua Biblia inasema hivi. Hebu nisomee hapa kwenye kitabu cha Waebrania. Waebrania 6 mstari wa 16. Hebu tusikie vile Bible inasema. Na mimi nakwambia Yahe, sasa tumekutana na wewe mara kadhaa. Na nisikudanganyi kwa jina la Yesu. Lazima tutalamba kiapo na wewe. Na mmoja wetu lazima ataenda kaburini. Sikudanganyi. Nimekuambia mbele ya watu wote wako hapa. Wacheni niwaambie, siku moja nilikuwa nahubiri South Africa. Nimehubiri Johannesburg tukiwa na mhubiri fulani. Akaniwekelea nimeiba pesa zake na wakanipeleka jela. Na nikamwambia Lucas vizuri, nikamwambia Lucas, umeongea uongo wewe. Lucas, unajua ndani yako kabisa sijaiba pesa zako, wewe mwenyewe umeniwekelea na umenidhulumu. Na nikamwambia Luka, wakati huu hautaponyoka. Nilimwambia kabisa, hata kama Pastor Huru angekuwa hapa angewaambia. Nilimwambia Lucas, hii hautaponyoka. Nilienda nikanunua ile nyungu ya udongo. Unaona ile nyungu ya udongo? Nikaipasua, nikasema kama niliiba hizo pesa za huyo mtu, nikipasua hii chungu ilikula na ikule watoto wangu. Na kama yeye ameongea uongo, nikiipasua imlambe na ila. Na nakwambia siku ya leo tunapoongea na wewe, Lucas amezikwa mahali panaitwa Blackpan, South Africa. Ile kitu itaamua katikati yetu na hawa watu ni kiapo cha Bwana. Ni kiapo cha Bwana, hicho ndicho kitakacho. Msidanganywe na mtu yoyote. Hicho. Wacha nikwambie kitu kimoja hapa napoketi chini. 1983 nimetoka mahali panaitwa Makuyu. Ndio huyo. Nimetoka mahali panaitwa Makuyu. Mamangu alienda kuvunja kuni. Akarudi saa 3:30 za usiku. Akaniamsha. I was in standard 5 nakumbuka. Akaniambia, mwanangu Gichohi, wakati nimekuacha hapa nimeenda kuvunja kuni pale, kuna kitu nimefanyiwa. And I suspect huyo jamaa alishika mamangu. Na akaniambia na huyo mtu ameniambia ataniroga. Na akaniambia na huyo mtu anaitwa Gekungu. Kwa hivyo nikikufa ujue ni huyo mtu. Na juzi nimeenda nikasimama juu ya kaburi ya mamangu, nikaita watu wote kijiji. Nikamwambia kabisa kama huyo mtu kabisa ndio aliua mamangu hapa Kitale. Nikapasulia hiyo nyungu juu ya hiyo kaburi. Na huyo jamaa mke wake kanyagwa na gari mara ikanyagwa. Mimi nakwambia yaya, tutakula kiapo na wewe. Sikudanganyi, sikudanganyi mwanangu, tutakula kiapo na wewe. Tutakula kiapo na wewe. Tutakula kiapo na wewe, utajua ukweli.
Mchungaji, nakupa last and last and last. Nakupa nafasi ya mwisho. Ukikuja kujichezea hapa, si ndapisha kiapo, mimi nitakupiga ruki hapa uanguke bure. Ndugu yangu, nitakupiga ruki hapa. Utafanya nisome watadau ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman. Nitakupiga ruki wewe. Sasa nakupa nafasi ya mwisho. Nakupa nafasi ya mwisho. Na sitaki utumalize muda.
Nitakujibu vizuri. Hebu fungua Yohana 3:16, hiyo imekutosha.
Reporting speech.
Hiyo acha mambo ya reporting speech. Na mimi nakwambia yaya, tutakula kiapo na wewe.
Nakwambia yote.
Tutakula kiapo. Yaya, mimi nakwambia kabisa. Yaya, mimi nakwambia kabisa. Haya. Hebu soma hapa inasema aje?
Inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Kwa maana Jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanaye pekee.
akamtoa. Wacha hii mambo nasema mambo ya reporting speech. Hilo andiko ndilo lilituokoa sisi. Unasikia tukisema Yesu ni Bwana. Tuliposikia likihubiriwa tulijua kabisa huyo ni mwana wa Mungu, kwa sababu Biblia inasema vizuri, akamtoa mwana wake wa pekee ili atakayemwamini asipate nini? Asipotee. Na wewe umepotea, sikudanganyi, umepotea. Umepotea yaya, mimi sikudanganyi, umepotea yaya. Yaya umepotea. Unaona, ili asipotee bali afanye nini? Apate uzima wa nini? Wa milele. Tusidanganywe na mtu yoyote. Yesu ni mwana wa Mungu.
Mchungaji amesoma chapter 3, John chapter 3 verse 16.
Verse 16.
Mimi nimeanzia chapter 3 verse 13.
13.
Rudia andiko.
Msipinge baadhi ya maandiko. Inasema wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani Yesu mwana wa Adamu.
Mwana mwana mwana. Yaani wewe unasoma 16, ndio hiyo. Ndio hiyo mwana wa Adam.
Imeandikwa.
Tulia, tulia, tulia. Wakristo wangapi hapa?
Sisi
Naomba mtu mmoja hapa anajua kusoma. Pole pole. Naomba mtu mmoja anajua kusoma. Nani anajua kusoma? Nani anajua kusoma? Nani? Njoo, ingia. Ingia kaka. Ingia. Bwana Yesu ndiye kimbilio langu. Shetani ingia. Ingia hapo. Bwana Yesu ndiye kimbilio langu. Shetani akiniona anatetemeka, anatete. Haleluya. Huseni, mpe maiki ya msa.
Naam, ametulia. Aha, ndugu yangu hii maiki.
Mpe asome.
Aliyechukua
Haya, anza sasa.
Chapter 13.
wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka,
Ehe. Tulia hapo. Nani huyo? Haya, malizia. Malizia.
ila
Malizia, malizia.
yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu.
Ah, wewe ni Mungu wewe, unasoma vibaya. Wewe uoni, wewe uoni.
Hapana, hapana, mimi nimesoma mwana wa Adamu.
My friend, my friend.
Ai, kwani hapa kumeandikwa ni mwana wa Adamu?
My friend, please. Rudia, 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 rudia. Wewe uoni wewe.
Sioni, lakini wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu.
Mwana wa haleluya. Mwana wa Adam. Sasa mchungaji anaanzia 16, kumbe 13 kuna nyundo.
رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه.